Leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia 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 yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia.
aliyenifia.
Somebody lift your hand.
Yu hai leo, aliyenifia.
A lot of glory here. Hai leo, yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo,
aliyenifia mimi yu hai leo, aliyenifia yu hai leo, aliyenifia
aliyenifia.
yu hai leo,
Yu hai leo, aliyenifia.
aliyenifia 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 yu hai leo.
Yu hai leo.
Hebu tafuta maneno yako mazuri umwambie Mungu kabla sijaleta somo la fundi wa dawa. Kabla sijaleta somo la fundi wa dawa. Fundi wa dawa. Wewe ni mwana wa Mungu, unajifunza mambo kutoka katika mbingu, lakini anayekutaabisha hata kama ni jirani wa nyumba mbili, ni jirani wa nyumba kadhaa, lakini akipinga mambo yako, ujue huyo kwenye ulimwengu wa roho ni fundi wa dawa. Kule ofisini kwako, kule kazini kwako, unapokutana na upinzani, anaweza kuwa ni mwenzako na cheo ni kimoja, au akawa pengine alikutangulia kazini, au ni bosi wako, lakini kila siku ripoti yake sio nzuri kwako, ujue huyo ni fundi wa dawa. Bwana amenituma leo nikwambie kwamba wewe ni chombo kiteule, tena ni mtu muhimu. Hautakwamishwa na mwanadamu. Hata kama amekuona hufai, mpe muda mchache, utamwacha fundi wa dawa anayejaribu huku na huku. Wewe ichukue njia iliyo moja, ilenge njia iliyo moja, wala usijichanganye, wala usioge makombe yao, wala usishike mitishamba yao, ili utofautiane nao kwenye hatua zako za mwisho. Aliyenifia
Aliyenifia.
Yu hai leo,
Yu hai leo. Aliyenifia.
yu hai leo, yu hai.
Yu hai leo.
Amen, amen. You may be seated. Leo yuko Mungu hapa, ameanza na watu mmoja baada ya mwingine. Lakini praise, wakati mnarudi kwenye nafasi zenu, niwakumbushe kanisa jambo moja la msingi. Tarehe 2 usipange kukosa. Kuna kitu nataka nikueleze. Umekuja hapa, nimekukumbatia kwa upendo, nikakutamkia neno. Hilo neno halitafutika kwenye ulimwengu wa roho. Hilo neno halitafutika. Watakulalua lalua, watakuchania nguo, lakini neno hawatalifuta. Watakuchoma choma, watakudhurumu, watakuhamishia haki zako, lakini neno hawatalifuta. Bwana asifiwe. Na mbaya zaidi, sema ehe, umetia na sadaka kwenye hilo tamko. Haleluya. Haleluya. Hata wewe ambaye hukutia sadaka, lakini moyo wako umeutia hapo. Bwana asifiwe. Naomba ninukuu kitabu fulani hivi, alafu nitakueleza baadaye. Biblia inasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nanyi. Basi tangu siku hii nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akaondolewa mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamin, na katika miji aliyoitwaa mlimani mwa Efraim, akaifanyia tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli, walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizoleta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kilele na kwa mapanda na kwa baragumu. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo. Narudia hapa, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wamepata kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote, hata na akawastarehesha pande zote, hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea daraja yake asiwe malikia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera. Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidoni. Mwisho wa kunukuu paragrafu hiyo. Bwana asifiwe. Ishu iliyokuwa hapa ni Israeli wakati ule wa zamani hawakuwa na Mungu wa kweli, wala hawakuwa na kuhani, yani mchungaji anayeweza kufundisha. Ila maandiko yanasema wakati hakukuwa na Mungu kulikuwa na fadhaa, yani aibu, mateso, magomvi.
Yes.
Alafu hakukuwa na amani kwa mtu yoyote aliyeingia kwenye mji au aliyekuwa anatoka kwenye mji. Wote walikuwa kwenye shida kubwa. Akatokea profeti mmoja anaitwa Azaria. Azaria akaenda kuwakutana nao, akawalaki, kuwapokea katika mpaka fulani.
Yes.
Alipokuwa akienda kuwapokea, akatoa tangazo kubwa, akasema, naona mnataabika na madeni, naona mnataabika na magonjwa, naona mnataabika na mateso mengi.
Mm.
Lakini akawaambia, mimi kama nabii nimekuja na ujumbe ya kwamba Mungu anasema historia ya mji unaotawala wewe Asa kama mfalme haukuwa na Mungu tangu zamani. Tuna watu wametoka kwenye familia hawana Mungu tangu huko zamani.
Yes.
Wameishi wakiabudu mizimu kwenye makaburi, wameishi wakiabudu vitu fulani visivyoeleweka.
Mm. Mm.
Na maandiko yanasema Maaka, sema Maaka, mama wa mfalme alikuwa amevikwa kibali cha kuwa malikia wa nchi, na yeye alikuwa na mamlaka, ametengeneza sanamu, ameisimamisha.
Maaka. Ndio. Ndio.
Akasema watu wote mnaotaabika mwe mnakuja kusujudu kwenye sanamu ya malikia. Kwa hiyo Asa ni mfalme, Asa ni chifu, ni rais wa nchi, lakini amempa mama yake umalikia wa taifa.
Ndio.
Alafu Mungu anasema hiyo nchi hakuwepo, alikuwa ameiacha.
Ndio.
Ndio akatokea nabii kabla mambo hayajaharibika, akaenda akamko pamoja naye. Lakini tangu leo hii mkianza kumtafuta kwa bidii, yeye ataonekana kwenu.
Yes. Amen.
Lakini tangu hapo zamani hamkumtafuta. Na akasema hakukuwa na kuhani afundishaye wala mwalimu wa sheria Torati inayoweza kusema usiendee mtu kinyume na maumbile, haikuwepo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu alilewa, mtu alifanya vituko, mtu aliamka anafanya mambo ya ajabu, mtu aliua bila nini? Bila maonyo, kwa sababu hakuna kuhani afundishaye.
Yes.
Mji wowote ukitaka uanze kuziona baraka, ni lazima ukubali kuwa na mchungaji ndani ya hiyo familia au nabii wa kupeleka taarifa kwenye familia.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengi ukianza kuchunguza aina ya maisha yetu, tunaishi maisha ya maumivu ya wazazi.
Mm. Mm.
Ukichunguza mahali ambako watu wametokea asilimia kubwa, pengine kwenye familia hakukuwa na shehe, hakukuwa na padri, hakukuwa na mwalimu wa neno la Mungu, na hata maisha umeyaingia unategemea ukutane na maisha duniani, lakini hauna mwongozo wa kimungu kwa chochote unachokifanya.
Ndio. Ndio.
Ndio Asa akainuka, nabii Azaria akainuka akasema, nyinyi Asa, nisikilizeni mimi kama nabii, huu mji mnapaswa mumtafute Mungu.
Kabisa.
Lakini kwenye mstari wa 7 anasema mtafuteni Bwana wala mikono yenu ya kuabudu isilegee.
Mm. Mm. Amen.
Nazungumza na mtu ambaye hashiriki maombi, mtu ambaye pengine analizika kupiga magoti kwenye kitanda chake akafikiri Mungu anapatikana kwa staili hiyo.
Mm.
Watu wengi wameumia, wanaishi aibu kwa sababu hawakuweza kumtafuta Mungu kwa bidii.
Yes.
Biblia inaniambia pale, inasema hivi, akawaambia mtafuteni Mungu kwa bidii wala mikono yenu isilegee.
Amen.
Alafu Biblia inasema Mungu akaanza kuwafurahisha, akaanza kuwapa raha.
Yes.
Wakagundua kumbe Mungu anafaa.
Amen.
Asa alipopokea kama mfalme chifu wa ile taifa, Asa akabadilika, akasema kumbe taifa hili lilikosa haki za msingi.
Amina, amina, amina.
Akasema tangu leo hakutakuwepo upagani wala hakutakuwepo chochote.
Amina.
Asa akaingia msituni na watu wake, wakakamata ng'ombe 700, alafu wakasema tunazichinja zote, alafu tunakwenda kutoa dhabihu kwa ajili ya Mungu anayetupa raha.
Yes. Sawa. Ndio. Amina, amina.
Walipokamata zile ng'ombe 700, wakagundua kuna na kondoo wanatakiwa 7,000.
Ndio. Ndio.
Wale kondoo waongezeke 7,000 wazidi kupendeza moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anataka matoleo ya kondoo.
7,000. Amina.
Lakini libarikiwe jina la Bwana Yesu. Leo familia zetu hazihitaji ng'ombe wala hazihitaji kondoo, zinamhitaji Yesu Kristo, mwana kondoo wa kweli aliyetufia msalabani, halafu akaketi mkono wa kuume kwa Baba mbinguni, halafu akawaambia ya kwamba yale yote yamekwisha, sasa niko pembeni mwa Mungu Baba, nitahakikisha naondoa mateso, naondoa kansa, naondoa umaskini.
Amina. Kwisha. Amina. Yes. Ndio.
Lakini neno la nabii limeingia kwenye familia ya Asa na kwenye nchi ya Asa. Asa akaanza kugundua ya kwamba kumbe mama yake alikuwa amempa umalikia, kwa sababu mama yake alikuwa anashikashika tunguli, alikuwa ndio anawekaweka vinyago.
Ndio. Ndio.
Akaona huyu ndo ataongoza taifa, mimi nitakaa mbele kama kiongozi, lakini nguvu zitakazoendesha taifa zitatoka kwa Maaka ambaye ni mama yangu.
Yes.
Siku alipogundua kwamba kumbe mama yake hajasababisha matokeo, aliyeachiwa mkoba hajasababisha matokeo, ndo akasema tangu leo wote tunamtolea Bwana atakayetupa maisha mengine, wote tunavunja vinyago.
Ndio. Ndio. Yes.
Akaenda kwenye nyumba ya mama yake akavunja vunja yale vinyago, akatoa zile ashera pale ndani, alafu akainua kazi nyingine mpya, akasema wote tutakwenda kwenye ule mlima aliyokuwa anaelekea Musa, wote tutamtafuta Mungu pale.
Yote. Yote. Ndio. Amina.
Na sisi leo tumekuja mlima huu wa Jesus Power.
Yes. Ndio, ndio.
Uwe ni mpagani, uwe ni mtu wa dini nyingine, tumekuja hapa ili tumtafute Mungu atakayefuta umaskini, atakayeondoa madeni, atakayeondoa roho ya kukataliwa. Maandiko yananiambia hivi, Asa akaamua kutengeneza mji wake. Lakini ukienda mbele kwenye sura fulani pale ya 16 na mstari wake wa 11, Biblia inasema yule Asa akamwacha Mungu, sema haleluya, akaishi utaua, akafanikiwa.
Nasemaje? Amen.
Tuna watu leo wanakuja wakiwa wanyenyekevu, wanakuja wakiwa wana shida, wanaanza kubarikiwa kwa sababu Mungu ameingia kwenye familia.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Alafu akishabarikiwa anaanza kumkataa Mungu, hajui anamkataaje, lakini anaanza kufanya vitu vingine ambavyo haviupendezi ufalme wa Mungu.
Kidogo. Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema hivi kwenye ile sura ya 16 na mstari wa 11, Biblia inasema kwamba yeye akaanza yule Asa aliyekuwa amefurahia, amevunja na vinyago, akaanza kushangaa.
Sasa. Hey. Ndio.
Ghafla anaanza tena kulipeleka taifa kinyume, akalipeleka taifa vibaya.
Ndio.
Maandiko yanasema mwaka wake wa 15 wa kutawala alikuwa bado ana Mungu, lakini mwaka wake wa 39 alikuwa ameshamwacha Bwana, maanake ameanza kwenda kinyume tena.
Kutawala kwake tayari kabisa.
Maandiko yananiambia hivi, ule mwaka kile kitabu kimeandika kwamba mambo ya Asa yaliyopita na yajayo yote yaliandikwa kwenye kile kitabu.
Yanasemaje? Ndio. Ya sasa pita. Ndio. Yakaandikwa.
Maana yake ni hii, yale mambo ya kwanza akiwa muharibifu na mambo ya mwisho, mambo ya katikati aliyokuwa amefanikiwa, yote yalikuwa yameandikwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Wacha niwaambie wapendwa, inawezekana mateso yako uliokuwa nayo yalikuwa yameandikwa, lakini leo umeingia hapa, nimeweka mkono juu yako, nimetamka jambo kwenye maisha yako.
Yameandikwa. Yes. Ndio.
Kuna vitu sasa hivi vitaanza kubadilika, lakini nakupa angalizo, utakapokuwa umefanikiwa usije ukamsahau Bwana.
Amina, amina. Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 inasema utakapokula na kushiba usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na mimi leo nimekutabiria, nenda ukafanikiwe, nenda ukamiliki majumba, nenda ukanunue viwanja, nenda ukafungue biashara, nenda biashara yako ikakue, lakini usije ukamsahau Bwana.
Wako. Amina. Na. Amina.
Maandiko yanasema mambo ya zamani yale ya Asa yote na ya mwisho yote yalikuwa yameandikwa.
Ya zamani ya Asa ya mwisho yameandikwa wapi?
Yaliandikwaje? Ni kumbukumbu, ni documentary, ni historia, lazima itengenezwe.
Ndiyo, ndiyo.
Biblia inasema hivi, yalipoandikwa ya kwanza yalikuwa ni ya uharibifu, walipoandika ya pili nayo yalikuwa ni mazuri, lakini ya tatu yakaandikwa mabaya, kwamba amemwacha Mungu.
Amen, amen. Nasemaje? Hey. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ya tatu. Hey.
Biblia inasema huyo Asa akaugua ugonjwa wa miguu mwaka wa 39.
Mwacha huyo wa miguu
Ninataka niseme na mtu hapa, huyo Asa akaugua ugonjwa wa miguu mwaka wa 39, lakini mwaka wa 41 kwenye ule utawala wake akawa tayari amekufa.
Asa miguu, ndiyo, 41, ndiyo,
Wakaenda mafundi wa dawa wakidhani watamnyanyua aendelee kuwapa mshahara, wakidhani watamuinua aendelee kuwapa posho.
ndiyo, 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 ndiyo.
Kumbe Asa ameugua ugonjwa wa miguu na akaendelea kwa waganga.
Asa miguu, ndiyo, ndiyo, ponye
Alipowafuata waganga ili wamponye ile miguu, wakamwambia imeshindikana. Wamempa dawa na dawa, lakini ugonjwa wa miguu umeshindikana.
yote haiwezekani.
Siku ya mwaka wa 41 Asa akawa amelala. Maana yake Biblia inasema akalala kwenye makaburi ya baba zake.
Amelala. Hey, ndiyo, ya baba zake.
Alafu maandiko yanasema kitanda alichokuwa amelalia, lugha ya leo ni jeneza, kitanda alichokuwa amelalia ambalo ndilo jeneza, wakaenda kukifanyia fujo, wakachochea manukato, wakaweka na perfume, wakidhani harufu nzuri itamfufua Asa aendelee kuwapa mshahara.
Nasemaje? Hey, ndiyo, jeneza wakafukiza ya kutosha. Hey, hey, ndiyo,
Kuna watu tuko hapa, unapopokea uponyaji usije ukaisema madhabahu vibaya.
ndiyo, ndiyo, hakika
Unapoinuliwa kiuchumi usije ukaisema madhabahu vibaya, kwa sababu mimi ni Joakimu, ninaweza nisikusikie, lakini Mungu wa mbinguni aliyekuponya ugonjwa, aliyekubariki, yeye anasikia.
kabisa wa mbinguni. Hey, hey, anasikia, ndiyo, ndiyo kabisa.
Akigundua kwamba hauko vizuri naye, yeye ananyamaza. Maandiko yananifurahisha, yanasema Asa mwaka wa 39 akaugua ugonjwa wa miguu, mwaka wa 41 akafa.
Asa ndiyo akaugua 41 akafa, mitatu tu
Ina maana miaka mitatu yote alikuwa kwenye mateso, miguu yake imekufa ganzi, miguu yake inachomwa choma, halali usiku kucha, na maumivu yalipomzidi akafa.
kosa nguvu kabisa.
Alafu wakambeba wakamweka kwenye kitanda ambacho kina engo na engo, wakachochea pamba, wakaweka na suti, wakapuliza perfume.
Aka ndiyo engo nne, ndiyo, ndiyo,
Hawa wanaitwa mafundi wa dawa, hawa wachanganyaji wa dawa, na hao ndio waganga wa kienyeji.
mafundi madawa. Hey.
Ile harufu Asa hakuwa anaisikia tena.
Ndiyo, ndiyo.
Wao walijua kwamba akisikia harufu atapokea uponyaji, atafufuka kama Lazaro, lakini yeye hakusikia.
Hey. Atashtuka, atashtuka, akushtuka kutosha, za kutosha, za kutosha, hakuna majibu.
Wakachanganya dawa zao, wakaweka miti shamba, wakaweka na uvumba, lakini Asa hakuinuka. Biblia inaniambia hivi, akazikwa kwenye mji wa Daudi na akalala na baba zake.
Inasemaje? Kwa Daudi akalala,
Inua mikono yako leo, ninakataa roho ya kufa kwa ajili ya kumwenda kinyume na Bwana.
kataa, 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 nakataa.
Ninakataa roho ya kufa kuishi kinyume na Mungu. Tangu leo hii mheshimu Mungu anayekubariki.
Yes, amina. Haleluya.
Nisomee hiyo 10 na ngapi?
16 mstari wa 11.
11. Anzia 11 kwenye sura ya 16. Hiyo ni Nyakati wa Pili kwa wale waandishi.
Sasa tazama.
Kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 15 kwanza ndipo unakutana na unabii wa Asa, wa Azaria.
Nyakati sura ya Ndiyo, ndiyo.
Alafu kwenye mstari huo kwenye sura ya 16 ndipo utakapokutana sasa na habari hii ambayo nataka kumaliza na wewe. Tumechukua muda, tushaombea watu, nataka tumalize mapema. Sema amina.
Amen, amen. Natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda
Anasema natazama mambo yake Asa, yale ya kwanza na yale ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wale wafalme wote wa Yuda.
na Israeli.
Yaani ilikuwa ni historia. Ilikuwa ni historia. Machifu wote wa Yuda mambo walioyafanya yaliandikwa, lakini ya Asa ya kwanza na ya mwisho na yenyewe yakaandikwa.
Ndiyo. Yakaandikwa.
Alafu tuendelee.
Kizaza. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kuwa mtawala wake.
Ugonjwa wake ukazidi sana. Ugonjwa wake ukazidi sana.
Ugonjwa wake ukazidi sana.
Ulipozidi sana ikawaje?
Ulipozidi sana ikawaje?
Hakumtafuta Bwana.
Hakumtafuta Bwana. Sasa nisikilizie hapa ndo kizaizai.
Amen.
Yaani ugonjwa wake ulipozidi sana, kwa sababu anajua ameshaharibu, hakumtafuta Bwana.
Ndio.
Unajua tuna watu huwa wakifanikiwa, anaweza akawa mzuri sana, akawa mzuri sana kanisani, akajibu hivi na hivi kwa sababu amefanikiwa.
Ndio. Yes.
Alafu baadaye akitoka kuna aibu inakuja.
Kabisa.
Aibu ikija, anaanza sasa kuwaza niwasiliane na nani pale. Anaona huyu atasema, niwasiliane na huyu naye atasema. Anaamua kutafuta waganga. Na waganga, usije ukafikiri aliyejenga tunguli. Kuna wachungaji wengine ni waganga, kuna manabii wengine ni waganga. Ukitaka kujua nabii mganga yukoje, utaona anapiga ramli.
Kabisa.
Wewe unafikiri anatabiri, kumbe anapiga ramli. Anaweza akakuita nabii mganga, ishara zake yukoje?
Ndio.
Anaweza akakuita akakwambia, nimeambiwa na Bwana utoe milioni 1, alafu kuna kitu pale nyumbani kwenu kinataka kutokea kibaya.
Na Bwana. Ndio. Kabisa.
Anakutisha ili utoe pesa. Na siku nyingine anakwambia sasa Bwana amenionyesha nije pale nyumbani kwako.
Nije mwenyewe.
Akija nyumbani kwako anachimbia ilizi, anajifanya ameiona yeye.
Sarakasi.
Huyo sio nabii wa Mungu.
Yes.
Au ni wapiga ramli, ni waganga. Na akikuita ishara zake za kupiga ramli, anakwambia wewe, nimeona pale kwenu pana mti mkubwa.
Ndio.
Unasema unauwaza. Ndiyo, lakini huko huku. Akasema si uko upande gani? Unasema kushoto. Anasema nimeuona.
Hapo hapo.
Alafu ile nyumba sina madirisha mbele. Unasema ndio. Lakini akikuangalia anasema lakini yale madirisha yako kama mangapi? Na wewe unaanza kufikiria kwa sababu hujawahi kuyahesabu. Huyo ndio nabii mganga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama anaenda eneo kupata msaada au ushauri, lakini kumbe anaenda wapi?
Kabisa. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa mganga. Sasa Asa akaenda kwa nani?
Kwa waganga.
Alipoenda kwa mganga,
Ndio.
akawafuata waganga kwa ajili ya miguu. Mungu akanyamaza kimya. Waganga wote hawakusa.
Amen. Amekufa.
Ndio wakakimbia waganga. Yeye malizia pale.
Asa akalala na baba.
Asa akalala na baba zake akafa.
Manake akafa. Katika mwaka wa 41 wa kumiliki
Katika mwaka wa 41 ndio wakamzika
kwake, wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia.
katika makaburi aliyokuwa amejichimbia. Alikuwa ameshajichimbia makaburi.
Kabisa.
Ndio.
Aliona msara mapema. Katika mji wa Daudi wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato
Katika mji wa Daudi wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato.
ya kutosha.
Yaani wanafikiri akisikia harufu nzuri atarudi duniani kuendelea na utawala, alipe jeshi lake mshahara, alipe wafanyakazi mshahara.
Atastuka. Ndio. Ndio. Ya, naendelea kusema. Na kila namna ya machanganyiko
Na kila namna ya mixa mixa hizo,
ya hao mafundi wa dawa wakamfukiza mafukizo makuu sana.
na hao mafundi wa dawa wakamfukiza mafukizo makuu sana, lakini hakufuka.
Amen. Hamna kitu.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Yesu anafufua tu hata kama imeshindikana kwa wanadamu.
Amen, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukirudi, hii ni sura ya 16.
Ndio.
Ukirudi sura ya 15 pale chini ndio utakuta yule mama yake sasa na Asa. Asa amempata Yesu. Unajua tuna vipindi kadhaa vya kumpata Mungu. Kuna mtu akiingia kwa Mungu mapema anaanza kusikia raha. Anasikia raha wakati wa uchanga wa wokovu. Anasikia raha, anatamani kila mtu amshuhudie aende kwa Mungu.
Ndio.
Yaani ile mwanzo kampata Mungu, huwa kuna kiu Mungu anaweka mwenyewe. Unatamani watu wote unaopishana nao barabarani waje kusali na wewe.
Yes.
Yaani unakuwa kuna kipindi kiko hivyo, unatamani kila unayekutana naye umwambie uwezo wa Mungu.
Kabisa.
Na hivyo hivyo ni kama kijana kubalee.
Ndio.
Mtu anapookoka anatamani kila mtu amueleze habari za ufalme.
Kabisa kabisa.
Lakini nini kinatokea? Usipoishika lile wingu kulitunza kwa maombi.
Ndio.
Ukiangalia kule anasema walifanya agano.
Agano.
Asa alisimamia mfumo, akaamuru taifa zima lifanye agano, yule Mungu asiondoke.
Ndio.
Na unajua kilichotokea?
Amen. Ndio.
Mungu kwenye taifa hakuondoka.
Hakuondoka.
Mungu aliondoka kwa nani? Kwa Asa.
Kwa Asa peke yake.
Wakati amejichanganya, kwa sababu watu walishafanya agano. Mungu anaziona ng'ombe 700, Mungu anaziona kondoo 7,000.
Ndio. Ndio. 7,000.
Alafu Mungu anasema lile agano analikumbuka.
Kabisa.
Lakini Asa ndo ameharibu, kwa sababu Asa atakufa alafu atatawala mwingine.
Yes.
Ndio maana unaona hata kwenye hizi familia sasa hivi tuombe tu, kila mtu aombee mwenzake, tuishi miaka nini mingi Lakini unaweza ukafa ukamwacha mwenzio anatumiwa na jamaa wengine.
mingi ya kutosha. Umeona eh? Hey. Aha.
Hamwezi kunielewa kwa sababu nyie wote mnajifanya mna vitu vyenu ndani.
Wameokoka sana.
Nataka nikwambie kitu. Hata wewe leo ambaye tuseme ni kijana labda Adamu, unavyozidi kuchelewa kuoa ndivyo mkeo mtarajiwa anavyozidi kutumiwa na lijamaa jingine.
Msara huo.
Hajanielewa Adamu.
Hajaelewa.
Yaani unavyozidi kuchelewa kuoa mkeo mtarajiwa ndo anazidi kutumiwa na kajamaa kengine.
ndio Kasheshe tayari.
Sasa hii picha lazima uelewe.
Ndio.
Aliyekufa ni Asa.
Alikufa.
Aliyeumwa ugonjwa wa miguu ni Asa.
Asa.
Sio taifa.
Kabisa.
Sio taifa.
Sio taifa.
Mungu unamtunza ni gharama za kumtunza mwenyewe.
Yes.
Sio utunziwe na wengine.
Amina, amina. Amen.
Gharama za kila mtu kumtunza Mungu ni yeye.
Binafsi.
Ukitoa sadaka ni wewe.
Binafsi.
Kudhurisha nafsi ni wewe.
Binafsi.
Kuomba ni wewe.
Binafsi.
Lakini sio watu wengine wa kutengenezee maisha.
Haiwezekani. Yes.
Utagundua tatizo likitokea.
Amen.
Sasa hivi huwezi kujua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua nilikuwa najaribu kuangalia kitu fulani.
Ndio.
Mara nyingi mimi nimekaa na familia za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna familia fulani unaweza ukaiona ile familia ukawa labda kama hivyo tulivyokuwa tunaishi Mwanza na watu fulani na nini. Unakuta wana mtoto mtukutu kwenye familia.
Ndio.
Wana mtoto mtukutu lakini wao wanampenda. Hata akiharibu huko nje akinini wanamgadi.
Vyovyote.
Sio mtoto wetu ameiba, mtoto wetu hajaiba, lakini dunia inamuona.
Ndio.
Ila wazazi wanaona na wanajua ila hawataki kukubali.
ndio Yes.
Lakini wakiona mtoto wa mwingine au wenye mtoto hatari ndani, wanasonta vidole kwa ajili ya yule mtoto Umenielewa vizuri?
ndio tayari.
Na hii haikataliki kwenye familia zetu. Ni rahisi kuona wewe wanao wakogo sawa, lakini wa mwenzio huwa hawako sawa.
Wabaya kabisa.
Unajua nimekutana mimi wakati mwingine na wakati mgumu sana. Nilikuwa kuna wakati naishi na watoto niwaambie hapa, wengine yatima, wengine hivi, naweza kukaa nao najaribu wote kuwafananisha na uzao wangu. Yaani najaribu kuchukua kila mtoto afanane na mwanangu, hata kama ana udhaifu, yaani najaribu kukaa naye afanane na uzao wangu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Lakini wewe inaweza ikawa ngumu. Unaweza wewe usikubali kukaa na nani? Na Hosea.
Kabisa.
Unaweza usikubali kukaa na binti wa Yesu, usikubali kukaa na Joakimu yule.
Kabisa.
Unaweza usikubali kwa sababu wewe umekalili uzao wako, ndio unauonaga uko bora, ndio unausifia kila ukiwa sehemu. Lakini wengine huwezi kukaa pengine na MC Jide. Na akija hakubaliki. Akifanya vitu vyake wewe unanyonga, unaona kama hafai. Lakini pengine kuna mbaya kwenye mji wako kuliko MC Jide.
Kabisa.
Hamnielewi nyie wazazi. Hata mke wangu najaribu kumcalm down, namwambia sikiliza, au acha, sisi ni gharama yetu kuwatengeneza.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi nimekaa na watu walioshindikana.
Ndio.
Kuna wengine hapa anaweza akalaumu, kwa nini anakaa na Oswald? Kwa nini anakaa na Princess? Lakini mimi kama mtume ninakaa na yeyote. Alafu wakati wa ile reaction sio wakati wa mimi kumkemea.
Amina, amina, amina. ndio, Amina. Serious.
Kuna level inakuja.
Ndio.
Mimi nakueleza, ukichukia mtoto wa mwenzio, wa kwako ataharibika kuliko.
Kabisa.
Sababu Mungu hafanyi kazi na wala Mungu atokei kijijini kwenu.
ndio, Kabisa.
Yaani wewe huwezi kumchukia mtu alafu na Mungu akamchukia hivyo unavyomchukia.
Haiwezekani.
Wewe umewahi kujiuliza kwa nini Mungu hajawahi kuwa kabila lako?
Hapo sasa.
Kwa nini Mungu hajawahi kuwa kabila lako?
Hapo.
Sasa Asa yeye alichokuwa ameangalia, aliangalia utawala Hata hakujua kama Mungu anaweza akabaki Uyahudi, hata kama yeye hayupo.
ndio, wake. ndio, Hayupo.
Ndio maana alipougua ugonjwa ukamzidi, akaamua kwenda ule ugonjwa wa miguu akaupeleka kwa waganga.
Kwa waganga.
Aliogopa nini kwa Mungu mahali ambako amefanya agano?
Hatari sana.
Yaani wewe una kesi yako unaipeleka kwa mshirika. Kwa nini usipeleke kwa mchungaji?
Eti.
Kwa mshirika unapiga kura.
Eti.
Unataka kushindana. Kesi yako ipeleke kwa nani?
Kwa mchungaji.
Mchungaji.
Yes.
Serious.
Kesi yako ipeleke kwa nani?
Kwa mchungaji.
Kwa kuhani.
Yeah.
Anasema Israeli tangu zamani zile hawakuwa na kuhani afundishaye.
Ndio. Yes.
Tusomee 15 pale.
15 hapa.
Ndio.
Mstari wa ngapi wa kwanza?
Wa kwanza.
Ananiambia hapa, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi.
Ndipo roho ya Mungu ikafanyaje?
Ikamjia Azaria mwana wa Odedi.
Ikamjia mwana wa Obedi. Odedi.
Naye akatoka ili amlaki Asa.
Na yeye akatoka ili akampokea Asa.
Akamwambia, nisikieni, e Asa, na Yuda, na wote, na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi,
Akamwambia, nisikieni, e Asa, na Yuda, na wote, na Benjamin, Mungu yuko pamoja nanyi, lakini mkiwa
mkiwa pamoja naye, mkiwa
pamoja naye. Unajua hii ni point kubwa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote, Biblia inasema.
Ndiyo, ndiyo
Lakini kuishi haishi kwa mtu yeyote.
kabisa.
Mungu ni Mungu wa watu wote kwa sababu kawaumba yeye.
Yes.
Lakini kuishi anachagua.
Yes.
Pale niishi, pale nisiishi. Ndio maana anawapa tahadhari kwamba mkimtafuta kwa bidii, kwa sababu hakuwepo kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kulikuwa kuna fedhea, aibu, matukano, umaskini, umauti ulikuwa pale. Yeye Mungu hakuwepo. Lakini anawaambia mkimtafuta kwa bidii.
Kabisa. Mkimtafuta. Anasema mkimtafuta mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Ndio ataonekana kwenu.
Lakini ameweka angalizo, mkimwacha atawaacha ninyi
Lakini ameweka angalizo, lakini mkimwacha na yeye atawaacha. Halazimishi.
kabisa.
Mkimwacha na yeye anawaacha.
Ndiyo, anaondoka.
Hakuna kazi duniani ngumu na nyepesi kama kutunza watu.
Ndiyo. Serious.
Utawalisha, utawavika, utawanunulia vitu vyote vya thamani, lakini siku moja hawatakupenda.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Hawatakupenda.
Yes.
Tumejifunza kwa Yesu. Hata wewe ambaye leo kanisa linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na Mungu.
Na Mungu mwenyewe.
Asa amekuwa mtawala wakati wa kanisa la Yuda.
Asa Yes.
Mtawala kwenye kanisa la Yuda.
Ndiyo.
Benjamini wako pale.
Wote.
Manase wote, wakina Simeoni, kabila lao ambalo walipata mkononi mwa Yakobo.
Wote. Yes.
Miongoni mwa makabila 12 yametajwa makabila manne ambayo Asa alikuwa katikati anayatawala.
Ndio, ndio. Anatawala.
Lakini ilipofika wakati Mungu akasema hawa nawakumbuka, warudi kwangu wanitafute, nitalisafirisha hili taifa, nitaondoa hiyo aibu, nitaondoa huo maskini, nitaondoa hayo mapepo, hili taifa linirudie mimi, wakinitafuta nitakuja.
Ehe. Warudi kwangu. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, ndio. Nitakuja.
Lakini walipokuwa wamemtafuta akasema sikilizeni, kama mnataka kuondokewa na tezi dume, mnataka kuondokewa na shingo za vizazi, mnataka kuondokewa na presha, mnataka kuondokewa na sukari, akasema toeni ng'ombe 700.
Ehe. Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 700.
Mfanyabiashara wa kwanza duniani ni Mungu.
Kabisa.
Hakubali kukutembelea kienyeji.
Amen.
Anajua kwa mganga umetoa milioni, kanisani umekuja na 2000.
Anajua. Hapo sasa.
Anapenda, anaweza kuja kuishi kwako?
Hapo sasa.
Anawezaje kuja kuishi kwako? Hawezi.
Sio rahisi.
Hawezi.
Sio rahisi.
Hawezi. Ndio maana leo ukitaka kujipendekeza duniani, kuwa chawa wa Mungu.
Amina, amina.
Usiwe chawa wa Paulina.
Amina.
Paulina atakuacha solemba.
Kabisa.
Kuwa chawa wa madhabahu.
Amen, amen.
Ukiwa chawa wa madhabahu kama mamalize, utaona anazimeza hizo 300,000 tatu.
Amina, amina.
Bila jasho. Bila jasho.
Kabisa.
Mimi nampenda wakina binti wa Yesu, hao ni machawa wa Yesu.
Amina, amina.
Ni machawa wa Yesu, yani hawaangalii miili yao.
Hallelujah. Ndio.
Kakipigwa kawimbo huyu mbele, anatikisa bode la Bwana.
Hey. Kabisa kabisa.
Na Mtume Paulo anasema, hamjui ya kwamba hilo ni hekalu la Bwana na ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani.
Anasemaje? La Bwana hilo. Anaishi ndani.
Anasema mtu akiharibu hekalu hilo, anasema Bwana naye atamharibu pia.
Akiliharibu atamharibu na yeye.
Hekalu la Bwana.
Ndio.
Umependa mahali pa kutikisa bode yako, tikisia kwa Bwana.
Hapa madhabahuni.
50 50 100. Yumbisha, wavuruge watu akili.
Madhabahuni. Madhabahuni la Jehova.
Ni hekalu la Jehova.
Ameelewa, ameelewa, ameelewa.
Barikiwe sana binti wa Yesu. Jina La Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Huwezi kuanza kwenye vigodoro. Kwenye vigodoro unaenda kuambulia mapepo na majini.
Kabisa.
Lakini kwa Mungu ukimchezea, unaambulia maarifa na heshima.
Hey. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema. Alafu mimi nilikuwa namshangaa Mungu.
Ndio.
Kuna wakati kanisa likikomaa, kanisa watu wakikomaa, yani kikomaa kwa mafundisho yakaingia kwa weledi.
Vizuri.
Watu huwa wampendi sana mchungaji.
Umeona?
Wanaokuja kumtia moyo mchungaji ni wale wale wachanga wachanga na nini.
Wamekuwa.
Lakini kikomaa hawampendi sana.
Umeona?
Ni kwa nini? Mchungaji pia hapaswi kupendwa sana na washirika.
Umeona?
Anapaswa kupendwa na Mungu.
Kabisa.
Mahali ambako kunatoka zile baraka, inakoshuka ile mifereji.
Hallelujah. Yes.
Alafu hajaimba Isabela, mnanizingua sana.
Umeona?
Sema amen.
Amina.
Nataka ili uonyeshe uwezo wa mafanikio.
Ndio.
Penda sana watoto wa wengine kuliko wa kwako.
Amina, amina.
Ukitaka familia yoyote, hata kwenye ndoa ambazo mnaingia, penda ndugu wa mke wako kuliko wa kwako.
Ndio. Kabisa.
Alafu yeye apende na yeye wa kwako kuliko wa kwake. Utasikia vurugu za mawifi.
Amina, amina.
Mawifi watakuwa na partition.
Ndio.
Wanakuwa na partition.
Kabisa.
Sasa wewe shida, kinacholeta shida kwenye familia, unakuta wewe umeyumba mpaka unaanza kuchukia mawifi zako. Na unawezaje kuvuka mpaka, yani wewe umvuke mmeo mpaka uingie kwa dada zake?
Hapo sasa.
Yani unavuka. Unaonekana huna heshima. Sema amen. Najua hapa nimewaumiza watu, punga mkono hewani.
Amen, amen. Usiogope. Usiogope.
Tangu leo.
Ndio.
Nisomee pale kwenye 15 alafu 17.
15, 17.
Ehe.
Anasema namna gani?
Ndio.
Anasema, ngoja niione hapa kamanda, chap kwa haraka.
15 alafu lakini
Lakini mahali pa juu hapakuondolewa.
mahali pa juu
Hapakuondolewa katika Israeli.
Mahali pa nini?
Pa juu hapakuondolewa katika Israeli.
Hapa kufanyaje? Weka alama hapo. Mahali pa juu hapa kuondolewa.
Pa juu. Ndio.
Mahali pa wapi? Pa juu.
Pa juu hapakuondolewa.
Hapa kufanya nini?
Ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Ila moyo wake hasa ulikuwa umekamilika siku zake zote.
Hapo.
Rudia.
Lakini mahali pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Lakini mahali pa juu hapakuondolewa. Moyo wake hasa ulikuwa mkamilifu. Alafu endelea.
Akavileta nyumbani mwa Mungu, akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye.
Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu
Ndiyo, alivyovitakasa babaye, na vile alivyovitakasa mwenyewe, yani fedha na dhahabu na vyombo.
alivyovitakasa babaye. Na dhahabu. Ndio.
Wala hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35 wa kutawala kwake Asa.
Sasa umeona hapakuwa na vita kipindi chote alichokuwa na Mungu. Wewe utagunduaje mwenzio hata mmeo au mkeo amemwacha Mungu? Vurugu chokochoko zisizo na sababu.
Azishi
Kwa sababu mtu mwenye Mungu anasamehe kila wakati.
kabisa.
Lakini mtu anayebeba beba vitu, kwa mfano, mnaweza mkajikuta mko kwenye maombi ya siku 30, lakini una mind mtu fulani umsemeshagi vizuri.
Ndio
Hayo maombi, hebu nikuulize swali, yatakusaidia?
kabisa. Hapo sio rahisi.
Hasa unajikuta umepiga mark time, umetoa nauli kuja kwenye maombi siku 30, alafu kuna watu huwapendi na kuna mtu humsalimii.
Hapo.
Alafu wewe utakatifu wako unauhesabiaga wewe tu.
Hapo
Yaani wewe tu ndo unajionaga ukogo sawa. Ila wenzio hawa unawachunguliaga, huyo hayuko sawa, huyo ana shida, huyo, ila wewe tu ukogo vizuri sana.
wote waasi. Zaidi ya Biblia.
Unajua huwaga sahau tukio moja, dada mmoja alienda kwa shoga yake, akawa anamuuliza, anamwambia, bwana, Mimi nina mwanaume anayenipaga 20,000 kila siku, lakini sasa nimepata wa kunipa 80,000.
Ndio. 20 kila siku.
Sasa vipi yule wa 20 nimwache? Akakuta yule mwenzie naye mwenda wazimu, akamwambia wa 20 usimuache na wa 80, ili kila siku unakusanya laki. Yaani pwagu na pwaguzi
Hapo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani aliyefuatwa ni chizi kuliko huyu mwenyewe.
Yaani pipa na mfuniko wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Anasema wa 20 shoga usimuache, na wa 80 ili uwe unakusanya laki.
Usimuache. Koma naye.
Kwenye mwisho, mstari wa pili kutoka mwisho
Ndio.
kuna point moja hapa ni wa 10 na anaongelea fedha, utauona hapo 18.
16.
Hebu angalia, akavileta
Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye na vile alivyovitakasa mwenyewe, yani fedha na dhahabu na vyombo, wala hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35.
Ndio. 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 Wala hapakuwa na vita tena. Sasa hii maana yake inakuwaje? Kwamba mahali popote penye vurugu, mfano tuna watu kila siku wanakuja kuombea, mara uchumi wangu umeyumba, mara nini, ufuatilie hili eneo.
Ndio.
Uchumi kuyumba ni kwa sababu kuna eneo wewe umemwacha Mungu siku nyingi sana. Alafu pia kuna wewe sio mtoaji, yani husaidii mtu nini yeyote.
Kabisa.
Alafu wakati huo kila unapopata yale mapato ya neema, yani ambayo ni halali tu kwa kawaida, yote unayabudget katika mambo yako na unamaliza mwenyewe. Yani hauna mkono wa kutoa. Sasa unapokuwa hauna mkono wa kutoa, ule mkono wa kupokea nao unakuwa na partition.
Kabisa.
Huwezi kupokea. Sasa ile imesababisha unapokuwa hupokei, ndio hasira zinapanda panda.
Ndio.
Mara akitoka mkeo au mumeo, unataka kumsachi, ulikuwa wapi, umechelewa wapi na nini, ujue tayari pale ndani ni Ichabod.
Nyingi. Tayari. Ikabodi.
Lakini mtu ambaye yuko vizuri, anajua anafanya kitu kwa Mungu, huwa anajivunia kimoyomoyo.
Ndio.
Yaani huyu hata kama ananizingua mimi, kwa Mungu nikienda ibada ya kesho, sadaka ile ninayoiandaa itamgeuza huyu atake asitake.
Ndio. Ndio. Oh, hallelujah.
Anajivunia kile anachokiweka kwenye macho ya Mungu.
Amina.
Biblia inasema hakukuwa na nini? Na vita tena.
Na vita tena.
Wewe hujawahi chunguza kwamba maskini na familia zenye ugomvi sana ni maskini?
Kabisa.
Familia kama haina ugomvi, hata kama hawana pesa keshi, hao ni matajiri. Familia nyingi ambazo ni duni ndio unakuta zina vita kila saa, na hao ndio wanaoongoza kwa kuzaana ovyo ovyo, kwa sababu hawana majukumu.
Sana. Ni sahihi.
Wingu likitanda kidogo ndani, manyunyu mawili matatu ndani, wamefanya hivi ndani, kila saa ndani, na kuchokana ni hivyo hivyo.
Tayari. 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 Tayari.
Amen.
Amen, amen.
Sijui kama mnanielewa. Nataka niseme Mungu aliyekutembelea miaka fulani, akadiri na kazi yako, akadiri na uchumi wako, akadiri na afya yako, usije ukaanza kumdhihaki, kwa sababu hakukuwa na vita nyakati zote.
Ndio. Amenielewa huko. Amen, amen. Ndio, ndio. Kabisa. Zote.
Sisi tukimaliza kuhubiri hivi tunazalishaga makundi, vikao na hivi na hivi, lakini watu huwa wanasahau kama neno la Mungu ni pumzi ya uhai wa Mungu.
Ndio. Yes. Ya uhai.
Bwana lichukue, kwa sababu kuna wakati litawajibika kwenye issue either ya kwako au ya ndugu yako.
Chukua. Litakufaa. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Punga mkono hata kama unifurahii.
Amen. Amen.
Unajua ni rahisi kufurahi sana. Mambo tumeongea hapa, mama amewafurahisha sana watu issue ya mambo ya nini, ya mahusiano, alipoongelea msingi na nini.
Ndio.
Watu wanapenda sana hizo, wanapenda msingi, namna ya kujuana kabla na nini, imeenda hivi na nini.
Sana hapo. Mapema.
Hapo ndo unaweza ukakuta na wewe una kaupako kako kakuelewa, lakini kija injili ngumu we huelewi, alafu kumbe hiyo ndio ya kukutoboa.
Bado no. Amina, amina.
Sema haleluya, sema haleluya.
Amen. Amen.
Mimi nasema ni maombi yangu na dua kwenye neema ambayo Mungu amenipatia ikabadilishe moyo wako ili Mungu akuamini awekeze kwako,
Yes. Amen, amen.
kwa sababu katika wema wote unaoishi utakuwa umezungukwa na watu wangapi?
Siku moja ukae upige hesabu. Unaweza ukajikuta kwenye maisha yako, cycle yako unazunguka watu 50. Na pengine wakaongezeka kwa mwaka wakawa watu 100. Na katika 100 wewe ukaonyesha wema wako. Lakini 80 bado hawatakuelewa.
Kabisa.
Alafu sio 80, hawa ni waliokujua. Ukitaka kujua we hukubaliki kwenye jambo lolote kuanzia sasa.
Ehe.
Wote tupeaneni homework. Unda group. Alafu peleka mada.
Ehe.
Ndio utajua watu hawakuelewi. Au ongea kitu.
Ndio.
Tupia TikTok.
Hapo.
Ndio utapima idadi ya watu wako.
Kabisa.
Utajibiwa mambo ya ovyo mule. Utatukanwa mule. Utafanya hivi, yani utajikuta wewe labda wanao wawili tu ndio waga wanakusapoti.
Kabisa.
Huwezi kupima level ya kupendwa au kueleweka kwa mfumo wa idadi ya jamii.
Kabisa.
Ndio maana mchungaji yeyote huwa haandaliwi kwa mema, anaandaliwa kwa vita.
Amina. Amen.
Mchungaji yeyote, hata utu tu vyeo ambacho mnapeana utu.
Yeyote.
Ukishapata yako kacheo usifikiri unakuwa salama.
Kabisa.
Kuna watu wanaanza kuwa wakufagilia. Na utawaudhi hasa ukichaguliwa wewe.
Kabisa.
Na nafasi waliitaka wao.
Hapo.
Ndio utagundua kwamba una vita level gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunachojengwa sisi, tunajengwa kukabiliana na matatizo.
Ndio. Amen, amen.
Ili Mungu aamini kwamba sisi ni majasiri.
Yes.
Ili tuweze kuaminika katika ujasiri.
Amina.
Alafu Mungu atuwekezee vitu vyake.
Hallelujah.
Kwa sababu Yesu alipokuwa anaenda nyikani, alienda akijua kabisa naenda kukutana na jaribu.
Hey. Ndio.
Yaani hakujua kwamba anaenda kuchukua upako wa kuponya watu.
Ndio.
Amemaliza ubatizo, anajua naenda sasa kwenye jaribu.
Ni jaribu.
Maandiko yanasema akapelekwa kujaribiwa nyikani.
Kujaribiwa.
Kwa hiyo aliondoka akijua naenda kujaribiwa. Ndio maana alikuwa na uvumilivu wa siku ya kwanza mpaka ya 39.
Ndio. Yes.
Hajamuona mjaribu lakini hajashuka chini.
Kabisa.
Alikuwa anasubiri ajaribiwe.
Ndio.
Wewe unayependa mambo ize ize tu lazima yakushinde. Ndio maana hujawahi kuchukua hata namba moja kwenye jambo lolote.
Hapo.
Lakini ukipita kwenye msasa wa kiungu, maisha yako lazima yabadilike.
Oh, hallelujah.
Ukipita kwenye majaribu ya uchumi, maisha yako lazima yabadilike.
Ndio.
Ni rahisi sana kuchezea fedha kama hujawahi kuitafuta kwa nguvu.
Hallelujah. Ndio. Kabisa.
Lakini ukiipata fedha katika nguvu, huwezi kuichezea.
Hey. Kabisa.
Utathamini muda uliotumia kwa gharama kuitafuta.
Yeah. Amen.
Muda niliyoutumia kumtafuta Mungu.
Ndio.
Leo mimi siwezi kubabaishwa na kitu chochote.
Hata kidogo.
Anainuka adui anapiga mwili na komaa. Anainuka anapiga uchumi na komaa. Anainuka anapiga ndoa na komaa. Anapiga mahusiano yako na kila kitu unakomaa.
Tunaendelea.
Ukifika level hiyo lazima uende mbali. Wewe usije ukafikiri tukija hapa tumekuja kwamba kupokea baraka.
Amina, amina. Hey.
Wakati hizi baraka zinatamkwa kwa sababu hizo ndo ziko mbele yetu.
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo ikitokea jaribu lolote, wewe unalivuka kwa sababu mbele yako unaona.
Amina. Ndio. Oh, hallelujah.
Wewe umevaa vizuri, umeulamba, alafu nguo yenyewe umeshonea gharama, alafu unakatiza kwa mguu toka hapa mpaka Temboni, hujasemeshwa chochote.
Ehe. Hapo. Simsara huo.
Unajua ukirudi unaweza ukatafuta maji ya maiti uyaoge.
Kabisa.
Na umefanya makeup nzuri na nini, na nguo umechomoa unayoiaminia.
Hey. Hey.
Alafu na wewe naye bahati nzuri waishakwambia shape yako ni nini, ni nzuri.
Kidogo inalipa.
Alafu unamopita barabarani unakutana na mamtu yanakukejeli tu. Dada wapi?
Ehe.
Mbona jasho, tukupe usafiri. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa neema abadilishe mioyo yetu.
Ndio. Amina, amina.
Asa alikuwa na Mungu mpaka taifa likawa na utulivu.
Ndio. Yes.
Lakini alipokengeuka, taifa likabaki na utulivu.
Alipokengeuka. Ndio.
Alafu Asa akalala.
Akalala.
Alafu waliokimbia kujipendekeza ni wale wa roho yake.
Ndio. Ndio.
Wakaenda mafundi wa dawa, ndio wakajipendekeza kwenye kaburi.
Wadawa. Kufukiza.
Lakini wenye taifa walikuwa wanasubiri waangalie kiongozi mwingine.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Haleluya.
Ndio maana haya maisha, ujue hata baba wa nyumba lazima uwe makini na maisha haya.
Kabisa.
Lazima uwe makini. Baba wa nyumba lazima uwe makini, kwa sababu kuna wakati ukifika Hata yule mliyekuwa mnapenda kila saa mnapeana kushumiana, mnaitana kila aina ya majina.
Ndio. Eh.
Ukishazaa tu upendo unaanza kubwaga.
Unahama.
Unaanza kwenda kwa watoto. Na watoto kawaida mama anaweza akaanza kuwakea kwenye ule umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Alafu ikifika umri fulani wanapata akili.
Ndio.
Watoto wanaanza kuchambua. Hata kama uliwaambia baba hafai, wanaona kweli baba hafai kwenye umri mdogo.
Wanajiongeza. Yes.
Unafika kiwango fulani, baba yenu hakufanya kazi, baba yenu alivuruga pesa, mimi ndo nilijitahidi, nikauza nazi, nikafanya hiki, nikajitahidi kuwaweka sawa, hata hizi shule mnazoona mimi nimejitahidi.
Ndio. Hapo. Hey. Ndio.
Ukawashawishi unavyoweza, lakini wakianza kuchungulia mtaani wanaanza kugundua mama ni mwongeaji kuliko baba.
Sawa. Hey. Ndio. Sana. Ndio.
Wanaanza kuona kumbe mama naye alikuwa anatuzuga, kumbe mzee ana hekima.
Hey. Kabisa. Sawa.
Alafu pale watoto wakishaanza kugundua wanaanzaga kuchuna.
Ndio.
Alikuwa anakujali kila siku, unashangaa simu imeitia pale, anaanza kumcheki baba.
Ehe.
Anaanza kumcheki baba.
Amina.
Simu imeitia pale, unaona mzee anainua simu.
Amina. Ehe.
Alafu mzee akiongea hanyoshi maelezo. Ujue kuna ritani.
Amina.
Sema ritani.
Yes.
Sema ritani.
Litani.
Sema ritani.
Litani.
Kuna kitu kinaanza kurudi.
Kabisa.
Kilipotea tangu umri mdogo, lakini kwenye ukomavu kinaanza kuonekana.
Ndio. Ndio. Kinaanza kulitani.
Utapenda watoto, utamuacha aliyewazalisha watoto, lakini wakati unakuja watoto wataanza kumuona baba.
Sawa. Sawa. Ukifika. Amina, amina.
Watoto wataanza kumuona baba.
Watarudi.
Nguo nzuri wataanza kumchungulia baba.
Kabisa.
Hata kama ulisema hafai, hata kama ulisema ni mzinzi, hata kama ulisema alimalizia mali kwa wanawake, lakini bado watoto wenye akili timamu watasoma hata maandiko, wataanza kuona baba, hata kama aliharibu umri wake, wao hawatakubali kumchukia baba, wataanza kutengeneza makosa ya baba.
Vyovyote vile. Vyovyote. Vyovyote. Ndio. Ndio. Baba. Yes. Kabisa. Oh, hallelujah. Serious.
Tuko hapa, unapokomaa unatengeneza madhaifu ya wazazi.
Yeah, kabisa, kabisa.
Sio unapokomaa unaongeza uadui kwa mzazi.
Hapana.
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 Biblia inasemaje? Mimi namshukuru Mungu kwenye safu hizi na hizo zinazofuata na zinazofuata, hakuna mtu amevumilia kukaa hapa hajawahi kumuona Mungu kwenye madhabahu.
Kabisa, kabisa.
Yaani hata adui yangu wa kesho lazima atakuwa ishasimama akitoa shuhuda hata mara mbili.
Ndio. Kabisa.
Na ile mimi ndio inanipa favor.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna hata aliyekimbia kanisa miaka mingapi huko, lakini bado kuna ushuhuda aliwahi kutoa.
Kabisa, kabisa.
Aliopo kuna ushuhuda aliwahi kutoa.
Ndio. Wa kutosha.
Anayevamiwa pamoja na kuona hivi atasahaulishwa ushuhuda, lakini nataka nikwambie hatasahaulishwa matendo makuu ya Bwana.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Amina, amina, amina. Yes.
Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba neema yako ya kuvuka na kuaminika, ili nipokee neema yako na mambo makubwa.
Bwana Yesu, naomba neema yako ya kuvuka na kuaminika, ili nipokee neema yako na mambo makubwa.
Ukifika kiwango hiki hufanyi kitu kumpendeza mtu, unafanya kitu kuwaudhi watu.
Yes. Yes.
Mtu anayekupenda lazima akuudhi, lazima akutifue.
Ndio. Sana. Sana.
Asa alipompoteza Mungu, taifa, Mungu akabaki.
Ndio. Akabaki.
Mungu akabaki kwa ajili ya taifa, akabaki kwa ajili ya kondoo 7,000, akabaki kwa ajili ya ng'ombe 700.
Yes. Ndio. 700.
Kiti kilibaki wazi na taifa ambalo linakosa mtawala.
Ndio cha mfalme. Haiwezekani. Haiwezekani.
Leo mji tu ukitangulia mwanaume unashangaa kesho tu watoto wanaitiwa baba yao wa kambo.
Tayari. Ndo huyu ni kweli.
Osha, mfano ni wa kike. Wewe huwezi kuja kuniosha mwanangu. Bora huyu mzee mwenzangu anaweza hata akawa na ujasiri wa kuingia huku.
Kabisa. Ananistendia.
Na ni mama anakuambia hivyo. Mzee alishabwaga.
Tayari.
Mzee naye hata kama amezungukwa na watoto wa kike, mama alishatangulia, anatafuta mzee mwenzie.
Kabisa.
Alafu akitaka kuinuka anasema, wanangu, najua wewe ni mtoto wa kike, kuna maeneo huwezi kunigusa, nikipata shida ya kulala hapa huwezi kuja kunivisha nguo, lakini huyu mzee mwenzangu nimeona awepo karibu.
Wanangu. Ndio. Naelewa. Eti. Ana amina. Amalize kila kitu.
Yaani ndio utajua kwamba utawala fulani ukiondoka, Mungu anainua utawala mwingine.
Ndio, ndio. Tawala mwingine.
Yaani kuna maisha endelevu tu.
Kabisa.
Si niliwaambia hapa, wakati wewe unafanya jubilee ya miaka 50, kuna kajamaa mule kwenye ndoa yako na kenyewe kanamaliza jubilee ya miaka 4 kwa mkeo au mmeo.
Ehe.
Nako kanatimiza miaka yake 3.5. Punga mkono, sema ninakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Kasembo amekataa. Kuna vitu endelevu.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Lakini ni maombi yangu na dua leo, wewe ambaye una mipango ya kuoa uingie kule haraka kupunguza ile jamu kwa mwenzio mtarajiwa.
Amen. Ehe. Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Na wale ambao hamjamaanisha, Mungu awasaidie kumaanisha.
Amina, amina. Kabisa.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Inua mikono yako kama umekwisha simama kwa miguu yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu ya lile neno. Najua Mungu uko hapa kwa ajili ya watu wako. Najua umeshuka mara kadhaa kwenye madhabahu hii kuondoa matatizo katika jamii yako. Ninakuomba Mungu wa rehema, neno lako likawahusu wale waliofungua mioyo, panapostahili liwaponye, libadilishe fahamu na fikra. Najua wakati mwingine unaonekana katika vyanzo vigumu, na wakati mwingine unaonekana katika vyanzo vyepesi, lakini wewe ni Mungu yule yule. Ninaomba Mungu, familia hii ya Jesus Power, wewe wajua, na hata moyo wangu waujua, na madhaifu yangu wayajua. Wakumbuke hawa, kwa sababu huu ni wakati wako wa kutengeneza, ni wakati wako wa kubadilisha mioyo na fikra potovu, ni wakati wako wa kuziondoa ili kazi yako isimame. Lakini naikumbuka ole yako, nakumbuka neno lako la ole, nakumbuka, sitasahau neno la ole, ya kwamba anayeenda kubomoa ufalme hawi salama, lakini anayeujenga ufalme anakuwa salama na kizazi chake. Na kukabidhi timu inayobariki na kuuganga ufalme. Utukumbuke katika maombi haya yanayokwenda kuisha ndani ya siku 7. Wakumbuke waliosimama na kazi hii, wakumbuke wale ambao pengine tunayoyazungumza ni mazuri kwao au si mazuri, lakini wewe ni Mungu, unaujua utume ulioniitia, unaijua kazi. Ninajua nilipokuita kwenye afya za watu uliponya, nilipokuita kwenye uchumi wa watu uliwainua, nilipokuita kwenye ndoa za watu ulisimama ukawabariki, nilipokuita kwenye amani zao ulisimama ukawapa amani. Na leo pia nakuita kwa tamko kuu nililolitamka kwa kila mmoja, maisha yao yakabadilike. Wengine hawastahili kubadilishiwa maisha, ni fahamu zao kwanza zibadilishwe. Wengine hawastahili kubadilishiwa uchumi, ni kwanza akili zao zibadilike. Ninaomba ukawajali wote kwa wepesi, watendee lililo kusudi lako katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Ni hayo machache nimekuomba katika jina lako kuu lipitalo majina yote, na watu wote tuseme amen. Amani iwe kwenu. Nasema amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu.